Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa huko mitandaoni kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikitokea recently, yani mara hivi karibuni, kufuatia masuala ambayo yanahusiana na hizi lebo za mziki hapa Bongo. Kwa muda mrefu sana ni kwamba kwa muda mrefu na kwa miaka mingi kumekuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na ALIKIBA, lakini mara tu baada ya Harmonize kulikuwa kuna ushindani kati ya Harmonize na kulikuwa kuna ushindani kati ya Diamond na ALIKIBA, lakini mara tu baada ya Harmonize kujitoa katika lebo ya Wasafi ni kwamba ameweza kuvuta upepo kwake, na ushindani sasa hivi bwana umekuwa umeimarika zaidi kati yake yeye Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kuna nakala tofauti tofauti zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni. Kwa mfano kuna nakala hapa imeonyesha ikiwa inazungumzia issue hiyo ambayo imesambaa ikiwa na title kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki aliyefanikiwa kuangusha utawala wa Diamond na ALIKIBA, ambapo hapa ndani bwana wameandika nakala ndefu sana, ambapo wameandika kwamba bwana rasmi Harmonize ameshafanikiwa kuangusha utawala wa Diamond na ALIKIBA katika mziki wa Bongo Flava ambao umedumu takriban kwa muda usiopungua miaka 6. Tangu mwishoni mwa mwaka 2014 katika Bongo Flava ilikuwa ni Diamond na ALIKIBA tu. Kwa muda wote huo tumekuwa tukimtambua Kiba kama ndiye king au mfalme wa Bongo Flava. Bas unaambiwa kwamba Konde Boy ameshachukua kiti hicho. Yaani inasemekana kwamba sasa hivi bwana, kufuatia ushindani ambao uliopo kati ya Harmonize na Diamond ni kwamba mambo yamebadilika, yamegeuka kutoka kwa ALIKIBA, ile nafasi ya kwake yeye ya kuwa competitor wa Diamond Platnumz. Sasa hivi mambo yameswitch na yamehamia kwa Harmonize. Sasa hivi mshindani mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz ni Harmonize, amekuwa alazi damu, yani kila siku anaonyesha challenges, anazidi kuongeza challenges katika game hii hapa ya Bongo Flava, na pia vile vile anawapa challenge sana wasanii pamoja na CEO wa lebo ya WCB, yani Diamond Platnumz mwenyewe. Na hapa wakaendelea kuandika kwamba na tumekuwa tukitambua kwamba Mondi anaongoza game ya Bongo Flava akifuatia kwenye kila kitu, akifunika. Diamond amekuwa akiongoza katika game ya Bongo Flava akifunika kwenye kila kitu, kuanzia views za kwenye YouTube hadi kwenye kujaza mashabiki katika maonyesho yake. Basi unaambiwa kwamba kwa sasa Konde Boy kashaushika usukani huo. Kama unakumbuka show ya mkesha wa kukaribisha mwaka mpya mwaka huu hapa ambayo ilitokea mwaka 2020, Konde Boy aliingia stejini akiwa amebebwa kwenye kiti kama mfalme, huku akiwa amevaa crown kama ya king, yani mfalme. Ilikuwa ni ujumbe kwa King Kiba kuwa sasa nimerithi kiti chako cha ufalme ulichokuwa ukikikalia kwa muda mrefu. Unakumbuka siku ya Simba Day, Diamond Platnumz alitua uwanjani kwa helikopta na kuanza kupiga show huku akikimbia mbio licha ya kuwa hayakuwa mashindano ya riadha. Ilipofikia siku ya mwananchi, siku ya wananchi, yani siku ya Yanga, ambapo Harmonize pia vile vile alitumia helikopta kufanya checking ya stage. Huu ulikuwa ni ujumbe kwa Diamond kuwa helikopta ni kwa ajili ya checking na sio kwa ajili ya performance. Tukiachana na hivyo, pia vile vile Harmonize amekamata usukani uliokuwa wa Diamond katika kuvunja rekodi ya kutazamwa kwa muda mchache zaidi. Sasa hivi ni kwamba Harmonize anaongoza usukani huo, ambapo wimbo wake wa Attitude ulivunja rekodi kwa kutazamwa zaidi ya watu 100,000 ndani ya dakika 44 tu. Jambo hilo halijawahi kutokea kwa msanii mwingine yoyote, na leo bado yupo kwenye chati hiyo na ngoma katika ngoma yake mpya ambayo amefanya na Otile Brown kutoka kule Kenya. Unakubali, ukubali, ukatae, utajua wewe, lakini ukweli ni kwamba kwa sasa ni wakati wa Harmonize. So hii page hapa kutoka kwake Hosea Malengo ameandika hivyo, na watu pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kwa upande wake. So Ni kwamba yeye amezungumzia issue, amegusa katika hivi vitu vyote ambavyo ameviongea hapa. Tunaweza tukaona kwamba kuna fact moja ambayo ameigusa ambayo ni kweli kabisa, hata wewe mwenyewe pia kama unakumbuka vizuri, ni kwamba rekodi ya kushika, yani rekodi ya kupata views wengi ndani ya dakika moja ilikuwa inakamatwa na Davido, lakini baada ya hapo ni kwamba ilikuja ikavunjwa na Diamond Platnumz ambaye yeye ndani ya dakika 58 alifikisha views 100,000. Lakini tokea Harmonize afanye collab akiwa amemshirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba katika wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Attitude ambao ulitoka mwaka jana, ni kwamba Harmonize alivyoweka tu ile video, yani ile video ilivyowekwa public katika ukurasa wake wa YouTube, ni kwamba automatically ndani ya dakika 44 tu za mwanzo tayari Harmonize alikuwa ameshafikisha views 100,000, kitu ambacho hakikuwahi kutokea kabisa kwa upande huu hapa wa Afrika, ambapo hiyo rekodi inashikiliwa na Harmonize mpaka hivi sasa. Ni kwamba hakuna ngoma nyingine yoyote ambayo imewahi kufanya vitu kama hivyo, yani kufikisha views hao 100,000 ndani ya dakika 44 za mwanzo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hii issue. Kuna mtu hapa amekuja amesema, huyu hapa anaitwa Omari 966 Junior amesema bwana, utawala wa Simba na King ndio utawala wao huu, mwenzie ni Van Boy. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Atuja Nixon amesema bwana, huu ni upuuzi. Kuna mtu hapa anaitwa Joseph Hamisa Sita amesema kwamba kiukweli maneno mengi sana lakini hakuna nilichokielewa. Noeli Steve amesema kwamba bwana, nakubaliana na wewe 100%. Troya_DE amesema bwana, ana sura kama ya sokwe. Okay, tuishie hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli kitu ambacho umeongea nimeona kuna fact moja tu. Kuna mtu mwingine amesema huyu hapa anaitwa Asafu mkuu wa Insta amesema kwamba bwana, mwambie Harmonize afungue TV na FM radio ili amalize rekodi za Diamond. Konde Gang iwe na TV yake pamoja pia vile vile kuwe na Konde Gang FM, ndo imebaki ili Diamond asipate ya kusema. Ya huyu amezungumzia hii issue, ambapo hii bwana ni kwamba kiukweli ilishawahi kuwaga ni moja kati ya idea za Harmonize. Alikuwa anataka kufanya huo mchakato na alitaka kufungua redio ambayo ilikuwa alitaka kuipa jina Tandahimba FM, alitaka akaifungue huko Mtwara, lakini kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimeingiliana, nimeshavizungumzia mara kadhaa hapa hapa katika channel yetu kwamba vifaa alishanunua mpaka vifaa, lakini hivyo vifaa vinatumika mpaka leo hii pale WCB. Kwa hiyo Harmonize alivyojitoa pale, alivyojitoa Wasafi ni kwamba hakuvidai vile vifaa. Kwa hiyo tokea afanye hivyo basi moja kwa moja haja recover tena kununua vifaa vingine, lakini idea hiyo ya kufungua redio alikuwa nayo. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo? Unaungana na kitu ambacho na hiyo nukuu nakala ambayo imewekwa huko mitandaoni? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.